Hiyo ametoa huko Chuo cha Mafunzo ya Amali Vitongoji katika uwekaji wa jiwe la msingi la jengo la maabara ya usindikaji matunda na vitoweo, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar.
Waje hapa tuwafundishe namna ya kuvusha vitu vyao ili vipate kununuliwa pasipo kuoza, ili hatimaye waweze kujiajiri wenyewe na hivyo kutoa fursa ya kujipatia riziki zao za halali na kuwasaidia wao pamoja na familia yao.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Dr. Idrisa Muslim Hija amesema kukamilika kwa ujenzi wa maabara hiyo kutasaidia kuwepo soko la uhakika la bidhaa za mboga mboga na matunda yanayozalishwa nchini.
Wajasiriamali wa Zanzibar wanakabiliana na changamoto za kuhifadhi chakula ikiwemo matunda mbalimbali, samaki, mazao mbalimbali ya kilimo, nyama za mifugo na kadhalika. Kuwepo kwa maabara zote hizi zitakazokuwepo katika kituo hiki kutaondosha kabisa changamoto hizi kwa hapa Zanzibar.
Akitoa neno la shukrani, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesisitiza wananchi kuendelea kuitunza amani iliyopo, kwani bila ya amani hakuna maendeleo.
Ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaishi kwa amani na utulivu na wanajitegemea na wanajiongoza wenyewe kwa namna ambavyo taratibu umeelekeza.
Ibrahim Mohamed, ZBC.